Naitwa Methew Levi Alex, ni manager wa The Glory Pre and Primary School iliyopo kijiji cha Rungemba, kata ya Ifunda, wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa. Kwa kipekee sana naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema na uhai siku ya leo kusherekea sikukuu ya wafanyakazi duniani. Hii ni siku ya muhimu sana kwetu sisi wafanyakazi kwa sababu tunasherekea matunda ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi kwa kipindi cha mwaka mzima tangia Mei Mosi iliyopita mpaka leo. Lakini pia ni siku ya mapumziko kwetu na kutafakari vitu ambavyo tunaweza tukafanya ili kuendeleza taasisi zetu. Katika hali ya kawaida, The Glory Pre and Primary School ni shule ya msingi na awali ambayo inatoa elimu bora sana kwa mkoa wa Iringa na katika hali ya kawaida ni shule ambayo inaongoza kwa matokeo ya mitihani mbalimbali darasa la saba na darasa la nne. Lakini ukiacha taaluma ambayo tunafanya vizuri sana, tunayo pia elimu ya kujitegemea ambayo tunafanya shuleni. Watoto wanafundishwa karate, watoto wanafundishwa muziki, watoto wanafundishwa somo la Kichina, lakini pia watoto wanafundishwa kudansi kwa maana ya kuwakuza vipaji vyao kwenye eneo la kudansi. Kama hiyo haitoshi, watoto wetu wanashiriki shughuli mbalimbali za mikono, wanafanya usafi wenyewe, wala hatujaajiri watu wa kufanya usafi, wanatunza bustani za mboga mboga, lakini pia tunacho kilimo kwa ajili ya uyoga, lakini pia tunafuga kuku wa kienyeji pale shuleni ambao tunawatumia kwa ajili ya chakula cha watoto. Kwa hiyo ni muunganiko wa vitu vingi sana ambavyo vinafanyika The Glory Pre and Primary School. Naomba niwakaribishe sana wazazi ambao wanatafuta shule bora za bweni. Kama ilivyo kauli mbiu yetu inasema, elimu bora na malezi bora ni jukumu letu la msingi. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania kutoka kwenye kona zote wanaotafuta shule bora ya bweni, basi wajue kwamba The Glory Pre and Primary School tumejikita kwa ajili ya kusaidia watoto wao. Lakini kama haitoshi, tunao pia walezi wetu wakuu kwa maana ya boarding mistress na boarding master ambao wote ni wachungaji. Tunazingatia sana malezi ya kimaadili na ya kiroho. Sasa siku ya leo ambayo ndio Mei Mosi, tuliamua kujumuika kama wafanyakazi kwa pamoja kufanya shughuli mbalimbali. Mosi, tulienda kuwatembelea wafungwa kwenye gereza la Isupilo, na tulichojifunza kule kikubwa ni kwamba wale sio wafungwa, wale ni wanafunzi, wanapewa elimu ya kubadilika na kujirekebisha ili waweze kurudi kwenye jamii kuungana na sisi kwenye kuiendeleza taifa. Kwa hiyo nawashukuru sana serikali yetu ambayo inatutengenezea mazingira mazuri sana ya kufanya kazi, lakini pia inatusaidia kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na amani na maendeleo. Lakini niwashukuru sana viongozi wetu, kiongozi wetu wa juu Mr. Julius Sanga ambaye ni mwekezaji mkubwa, yeye ndiye ametupa fursa hii ya kuwahudumia Watanzania. Tunamshukuru sana kwa kutupa hii nafasi ya kuweza kujumuika kama wafanyakazi na kutengeneza umoja. Katika hali ya kawaida ni waase mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali waweze kuwaruhusu wafanyakazi wao kuwa na umoja wa wafanyakazi na kuziendeleza na kuzipa nguvu hizi zitetee haki za wafanyakazi, lakini kama haitoshi pia zisherekee kwa ukubwa siku kama ya leo ya wafanyakazi duniani. Nashukuru sana, asanteni sana.
Agripina Cuthbert Nyirenda ni mwalimu kutoka shule ya msingi The Glory Pre and Primary School, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha Starehe na Maafa pale The Glory. Tunafurahi kufikia siku ya leo, siku ya wafanyakazi, tarehe 1 mwezi wa 5. Siku ya leo sisi kama The Glory tumeitumia kwenda Isupilo gerezani kwenda kuona wafungwa, kwa sababu tunaamini hata wao wana haki ya kuishi kama tunavyoishi sisi. Tumejitahidi kwenda pale, tumewapelekea vitu mbalimbali kama vile mafuta ya kupakaa, sabuni za kufulia, tumewapelekea vinywaji. Tulijipanga muda mrefu, lakini tunashukuru Mungu tumetimiza hizo goli. Ni wito wangu kwa Watanzania wote kutumia siku kama hizi kwenda kuwaona wafungwa, kwenda kuwaona wajane, kuwaona watoto wenye uhitaji kama ambavyo tunafanya The Glory. Nimalize kwa kuwakaribisha wazazi wote ambao wananiona katika televisheni hii kutuletea watoto. Sasa hivi tunafungua sekondari, tunatamani tupate watoto kwa sababu tuna kipaji cha kutoa elimu bora na malezi bora kama shule zingine Tanzania. Asante.